Mtazamaji, tumekuuliza swali kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Tumekuuliza ni mikakati ipi inafaa kuwekwa ili kukabili na kutokomeza ugonjwa wa ukimwi humu nchini. Nisome baadhi ya jumbe hapa. Anasema anaitwa John Dirangu, kila mtu ajichunge na awe mwaminifu kwa mpenzi wake, na pia kondom wapeane free. Ni swala ambalo najua limekuwa likizungumziwa sana. Ukienda awali katika vituo vya afya vya umma unapata free, lakini siku hizi mambo yamebadilika kwamba lazima uende chemist ununue, na vile vile katika maduka mengine ambayo yanauza bidhaa hizi. Kipkurui Tyson Rona anasema mashindano ya wasichana wadogo wanadungwa ni chanzo kikubwa. Hii ni mambo ya mimba za utotoni, ni swala ambalo linajitokeza. Wazazi wengi wanafikiria wanazuia mimba bali hawajui wanatahadharisha maisha ya wasichana. Unapata kwamba watoto wanaozwa wakiwa wachanga, haswa katika mila zetu pia tumezigusia. Mwingine anasema Toto la Kisia anasema siku hizi hatuogopi ukimwi, tunaogopa kansa. Ndo swala lingine ambalo linajitokeza. Anasema dawa za ukimwi ni free, kansa ukiwa nayo na hauna pesa inakuwa ngori. Natumai ni dhana potovu, sababu tukisema kwamba hakuna kuogopa.
Nitalichangia kidogo niseme kwanza, kuwa na HIV infection na kwanza usipotumia dawa vizuri, tulisema kwamba, na alianza mwenzangu hapa, kinga ya mwili inaenda chini na nafasi ya kupata kansa inaongezeka.
Ndio. Ndio.
Tuseme kama kutoka tulipokaa hapa yapata nafikiria kama dakika 40 karibu lisali inaenda, we have produced at least, each one of us has produced at least one cancer cell every hour. Na what stops us from getting root na kumea kuwa kansa ambayo inatuangamiza ni the immune system. So if the immune system is low because either tuko na HIV na hatujatumia dawa vizuri, inaongeza nafasi za kupata kansa. Yes. The immunity in the body is what keeps us from getting cancers. Na ndio unaona watu ambao hata wale walikuwa wanakufa siku hizo na cancers na HIV walikuwa wanakufa sana, na most of them were dying from various types of cancers, cancers zingine za maajabu.
Ndio.
Yes. Na ambazo zimepotea siku hizi ni vigumu sana kuziona kwa sababu watu wako kwenye matibabu.
Naam, shukran sana. Nisome jumbe zingine upesi. Moredekai Dota anasema abstain na mwache umalaya, kila mtu atosheke na alichonacho. Mwingine hapa anasema watu wajichunge. Mwingine hapa anasemaje? Wengine wanasema wanazuia mimba, ukimwi unapenya, na anasema ni swala ambalo linafaa kuzungumziwa. Walio kwenye ndoa wawe waaminifu, swala nyeti hilo. Bila shaka jumbe nyingi sana ambazo zimezidi kumiminika hapa. Mtazamaji, nikutoe studio nikupeleke maeneo ya Meru, mwandishi wetu John Java Kiania na